Ah, mimi sikukandii Juma.
Hii sasa kumbe nataka nini?
Ah, no, mimi ameuliza Paula umelipia?
Mimi ndo nimeshako Nimekopa na yeye jamani.
Umeshalipia? Umekopa wewe, umechanganyikiwa. Mwanamume wangu akeshe studio afu wewe uje ukope.
Eh? Mimi tena ndugu yako.
Umelogwa wewe. We.
Mimi ndugu yako Paula, mimi silali kwa ajili yako na kuombea dua la heri, uolewe, ndoa itununu.
We.
Paula umenivalisha nguo mimi.
Lipa hapo.
Umevalisha nguo Paula.
Mwanamume wangu anakesha studio anaimba, anapata hela, wewe unakuja kukopa.
Sasa yeye anakesha studio, mimi ndugu.
Yeye ananiwekea mtaji hapa, wewe unakopa.
Naomba nguo zangu. Naomba nguo na naondoka nazo. Atajijua mwenyewe, akesha studio ndo kazi yake, Mungu alomjalia. Wewe unakesha dukani ndo ajira yako. Mimi naipiga kelele huko natukanwa, nabeba nguo.
Kwa sababu ya Paula, si ndio?
Asake hii hapa nimechukua. Kwa sababu ya Paula. Umeona mambo hayo?
Wameanza kuua mtaji kweli Marioo mapema.
Yaani ndio kwanza siku ya kwanza.
Utalipa. Wewe tajiri ana hela, benki ana milioni 200 si na ngapi?
Atalipa kweli? Ni ya kweli ya Paula?
Sasa ana milioni 200 si na ngapi benki?
Sio kweli. Kwa biashara hii, kwa biashara hii ya nguo.
Au kuna biashara nyingine anafanya?
Niseme biashara nyingine.
Ipi? Hebu toka.
Kusafirisha nini?
Hongera sana kwanza Paula.
Asante.
Okay. Sawa, moja kati ya ndoto zako na imani pia umetimiza leo. Ni imetake kwanza muda gani kutengeneza mazingira ya duka kubwa kama hili?
Tangu mwezi wa 3. Kwa sababu nikuta hapa yani papo open, hapajajengwa. Kwa hiyo yani ndo tukaanza kujenga. Pamekuja kamilika mwezi wa 6 ndo amemaliza kujenga kila kitu. Kwa hiyo mimi kufanya decoration mpaka huu mwezi wa ngapi? Wa 10. Yaani jana ndo nimekuja nimemaliza kila kitu.
Okay.
Yeah.
Sawa, unajua kwa mfanyabiashara kukaa muda wote huo lazima inaweza ikamwathiri kisaikolojia. Tunaona wafanyabiashara wengi biashara ikianza kuchanganya sana afu mwisho wa siku mtu mara ikawa zi. Tukiachana na Marioo na mama yako Kajala, ulikuwa unaishi vipi?
Nilikuwa naishi.
Ulikuwa unaishi vipi yani?
Nilikuwa naishi.
Unajua kuna vitu ambavyo pia ulikuwa unavihitaji, labda let's say outings za na washikaji zako.
Yaani bahati nzuri yani hivyo nina mama yangu ananisupport kwenye kila kitu. Kwa hiyo hata yani nikiwa sina hela hapo nitamwomba mama yangu, mwanamume wangu, yani kwa maisha yangu yalikuwa tu yani hivyo, marahisi.
Sawa. Sawa, wakati tunafanya place pale umesema kwamba kwa asilimia kadhaa Marioo amekusupport. Kwa asilimia ngapi labda Marioo ameplay part kubwa kabisa kwenye duka lako leo? Tunaona pia leo Paula amesimama.
70.
70. Kwa maana kwamba kuna labda ma decoration haya, kuna nguo labda kuna ambazo umeziagiza nje.
Yaani karibia vitu vingi. Yaani kuanzia decoration, nguo, mpaka hapa kuzindua.
Okay, sawa. Unajua wafanyabiashara wengi pengine wakati mwingine huwa wanaagiza nguo nchi tofauti tofauti. Nguo za Paula kwenye duka lake ni za nchi gani na nchi gani?
Uturuki, China, UK nachanganya, South, yani nachanganya nchi tofauti tofauti.
Na hizi mara nyingi unazifuata mwenyewe, si ndio?
Hapana. Na oda naletewa hivyo. Na watu huko yani nchi zote, kwa hiyo nawaagiza tu. Nataka kitu fulani, nataka kitu fulani.
Okay. Lakini Paula, wakati nafika kwenye duka lako hapa leo nimeona asilimia kubwa umebase sana kwa wadada. Hivyo kina mama huwa wafikiri fikiri labda kuwaletea nguo zao.
Nguo zao zipo, labda wewe hujaziona. Zipo.
Nimeona kabla nguo za kisistadu sana.
No, nguo zao zipo, wamama wa maofisini, makanisani. Wataziona watu nitapokuwa na post.
Okay.
Zipo nyingi za wamama.
Sawa, najua una mashoga zako, si ndio? Na mashoga zako ni watu maarufu au ni watu wa kawaida?
Watu wa kawaida. Maarufu yani hivyo tunaongea, lakini yani sio eti kwamba ndio tuko karibu sana.
Okay. Sawa. Kulikuwa na story behind, nilitamani pia siku moja uje uizungumzie. Kuna story nilisikiaga kwamba wewe ulikuwa ni moja kati ya watu wa karibu kabisa wa Abby Chams, si ndio? Hakuwahi kwa rafiki yako wala humjui na wala hujai kumuona. Ni msanii mkubwa anajulikana.
Simjui.
Humjui leo Abby Chams? Mbona kuna picha niwewe kuona mmepostiana?
Labda umeniedit.
Eh?
Labda umeniedit. Labda umeniedit tu mimi. Mimi simjui. Ehe. Next question.
Kwa hiyo mashoga zako wewe ni wakina nani sana sana?
Ni watu tu wa kawaida, wewe mwenyewe huwezi kuwajua.
Plani kubwa kabisa ya Paula na Marioo ni kuinvest sehemu gani? Kwenye biashara sana sana, kuinvest kwenye muziki wake sana sana, na plani kubwa labda za baadaye. Najua mnakuwa mna ambao pia mara nyingi waga mnakaa mnazungumza.
Ni kuinvest kwenye muziki wake, biashara yangu.
Unamsupport kwa asilimia kadhaa, labda sometimes anaweza kuwa studio ana rekodi na nini, unakuwa naye mara kwa mara.
Na hata yani akitoka kurekodi Hata akitoka kurekodi yani lazima atanitumia nyimbo. Ataniambia hii unaionaje? Nitamwambia nzuri hivyo.
Okay.
Na mimi siwezi yani kufanya kitu chochote yani mpaka nimshirikishe yeye.
Unashikaga simu ya Marioo?
Hapana.
Na yeye anashikaga simu yako? Unaogopa nini kushika simu ya kwake? Ya mimi naogopa nini?
Sitaki tu yani.
Unaogopa labda kuna vitu ambavyo unaweza kuviona ambavyo sio vizuri?
Siogopi, lakini yeye ni mwanamume, kwa nini yani nishike simu yake? Alafu yeye ni msanii, kwa hiyo unaweza ukakuta hata mtu huko labda amemtumia chochote, unaanza unampanikia yeye.
Niliwahi kumsikia siku moja Marioo anasema kwamba akaunti yako ya Instagram anayo yeye, anaiendo yeye. Kwa hiyo watu wanaku-DM mara nyingi anaviona kinachoendelea. Ni kweli?
No, sio kweli.
Alikuwa anawapiga tu bitu wanaomba watu wanakusumbua sumbua.
Sio kweli.
Okay. Basi nikuache bana ukaendelee kuenjoy, najua leo ni siku yako special.
Sawa, asante.
Asante.
Jeans upate sehemu yoyote, bali ni kwa Paula tu. Zunguka kote. Ukitaka vya Asake unavipata. Vitu vya Asake, umeona hivi? Yes. Paula, onyesha jamani, nguo hii ukivaa ufanani na mtu yoyote. Wale wa church. Wa church wa kanisani jamani, hamjasahaulika. Hapa nguo unique, bei rahisi kabisa. Onyesha mdoli. Hapa mdoli kapendeza. Njoo hapa. Umeona mdoli alipendeza? Hii nguo popote unaenda dina unaendea. Kanisani unaendea, si ndio? Kanisani unaendea. Kila sehemu unaendea.
Juma, nguo zipi za kanisani?
Hii hapa church.
Ah, nikajua hiyo loishika basi.
Ah, hii Asake.
Eh?
Asake inaitwa Asake style. Unaendea club Asake.
Eh.
Yes. Asake. Ukitaka vya Asake unavipata. Hii hapa dina, unaendea dina.
Ah, okay.
Umeona eh? Si jamani, umeona mambo haya? Hatuna fake fake hapa. Wanaume hamjasahaulika jamani, ndugu zangu. Sasa kile koti la Asake liko wapi? Lile manyoya Asake, Asake, Asake. Jamani, Asake yuko ndani. Iko wapi?
T-shirt hiyo.
Hii.
Ah, hiyo balance yake.
Hii. 50,000.
Wewe kwa nini asake kila kitu?
Asake si ndo manguo yake makubwa makubwa.
Bwana hata Omari anavaa bwana.
Ah, huyu nani? Anaitwa nani yule? Yule Marekani anaitwa nani? Yule bwana mwaka Kim Kardashian anaitwa nani? Aloachana naye.
Kanye.
Kanye West, Kanye West.
Juma kichaa kweli.
Ah, twende kule. Hili sio duka jamani, hii ni mall. Fanisheni maduka na mall.
Mall ni nini?
Eh?
Mall ni nini?
Ah, mall ni duka, yani sehemu kubwa hivi ukiingia upate shida.
Hebu toa maana ya mall wewe.
Eh?
Toa maana ya mall vizuri.
Ah, mall ni jengo moja linakuwa kubwa pana, nguo zinaonekana.
Lina nini?
Sio duka la shirima ile. Kuna duka alafu kuna mall. Hii ni mall. Yes.
Juma, tusomee nyuma hapo.
Wapi?
Hapo nyuma.
Shop with Paula. Yes.
Eh?
Ah, Shop with Paula. Hili ndio duka lina nafasi kubwa, lina hewa nzuri ya kutosha.
Angalia.
Sio mnaenda sehemu mna banana mnatoka jasho vibaya mno. Jamani wasanii, igeni mfano wa mtoto mdogo Paula. Anawafundisha maisha, msiweke makasiriko. Paula umefanya kwa upana. Asante sana.
Duka linauza nini Juma?
Umeniheshimisha, eh?
Linauza nini duka?
Nguo OG.
Za kike za kiume?
Za kike tu OG. Mnene, mwembamba, mbilikimo, mrefu, mama unapata. Na hapa hakuna nguo zile za kufanana fanana. Ukija hapa unatoka peke yako. Mambo ya pink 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 lotion. Bwana Omari ameweza.
Juma, niliona comment ya Paula Instagram.
Eh? Comment tena sasa hivi vijana.
Una chochote Juma?
Tusikilizane jamani. Mama mzaa chema anataka kuongea.
Zara.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.